Amen.
Amen. Tulijifunza ile Jumapili iliyopita, somo lilikuwa linasema Mungu aliumba ulimwengu mzuri. Je, mimi naumba ulimwengu gani? Je, wewe unaumba ulimwengu gani? Amen. Maana yake Mungu ni muumbaji, yeye aliumba ulimwengu wake. Alipotaka kuumba akaumba ulimwengu wake. Amen. Akaumba dunia yake aliyokuwa anaitaka yeye. Amen. Ile dunia ilitoka kwenye ufahamu wake, ile dunia ilitoka kwenye akili yake. Sasa leo mimi na wewe tunaumba ulimwengu upi? Tunaumba ulimwengu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matarajio yako, mategemeo yako unayoyatarajia, hayo ndiyo ulimwengu wako. Amen.
Amen.
Ehe, kwa hiyo kila mtu ana ulimwengu wake, maisha yako, matarajio yako, kila mtu ana matarajio. Kwa hiyo yale matarajio unayoyataka yawe, hayo ndiyo ulimwengu wako, kwenye eneo la mwili, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la ndoa, kwenye kila idara, kwenye eneo la afya, hayo yote, huo ndio ulimwengu wako. Sasa kama Mungu yeye aliumba ulimwengu, kwa hiyo na yeye sasa wewe ukamwamini, manake wewe ni mtoto wake, anakutarajia na wewe uwe kama baba yake. Amen.
Amen.
Ehe, mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa Mungu yeye aliumba dunia kutumia neno. Kadhalika anataka na watoto wake waumbe ulimwengu sasa, waumbe dunia, waumbe maisha yao kwa kutumia maneno ya vinywa vyao. Amen. Ehe, tuliona katika lile somo letu kwamba linalohusu imani, kwamba mtu akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Amen. Sasa leo sasa katika somo letu tuliojifunza, nadhani tumeelewa vizuri, si ndio? Ehe, sasa leo tunajifunza katika, ni mwendelezo tu wa lile lile somo, ila katika viwango sasa vingine vya kuzungumza. Sasa maana ulimwengu unaumbwa kwa kuongea. Amen. Ulimwengu unazungumzwa kwa kuzungumza. Maisha unayoyataka wewe kesho yanakutaka wewe yazungumze. Amen. Maisha tunayoyatarajia, afya tunayoitaka, ehe, safi sana. Maisha tunayoyataka yanatutaka tuseme, tuzungumze. Amen. Ehe, maisha tunayoyataka yanatutaka tuwe tunasema, tuwe tunazungumza. Amen. Kwa imani maana yake ni kusema, imani ni kutamka. Amen. Na kile tunachokiongea lazima ukiamini. Amen. Yaani maneno yako lazima uyaamini yale unayoyasema, na usiwe kigeugeu, wewe mwenyewe ndio uyasimamie maneno yako. Amen. Ehe, maana yake kwanza, kitu cha kwanza, usiwe mtu wa kusausahau, usiwe mtu wa kugeuka geuka, usiwe mtu mwenye nia mbili. Maana yake kwamba nimesema ninakuja, maana maneno yako yawe ninakuja. Ukisoma Biblia inasema kwamba ndio yenu na iwe ndio.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kweli yenu na iwe kweli. Yoyote yanayozidi yao yanatoka kwa yule nani? Mwovu. Amen. Kwa hiyo sasa lazima uweze kusimamia yale maneno, usimamie maono yako. Amen.
Amen.
Ili yale maono mpaka uweze kuona yanatimia. Usimamie yale maneno ili uone mpaka yanatokea. Sawa? Sasa maana yake ndio maana, hebu tusome katika kile kitabu cha Methali, Methali sura ya 8, tuanzie mstari wa kwanza na kuendelea. Tuanzie 1 na kuendelea. Amen. Methali 8:1 na kuendelea inasemaje?
Je, hekima halii?
Sikiliza. Je, hekima halii?
Ufahamu hautoi sauti yake?
Ufahamu hautoi sauti yake?
Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda,
Ehe. Penye njia panda ndipo asimamapo. Ndiyo.
Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuingilia malango anapiga kelele, enyi watu, nawaita ninyi, sauti yangu ni kwa wanadamu.
Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini. Enyi watu, nawaita nyinyi.
Enyi wajinga, fahamuni werevu, enyi wapumbavu, mpate moyo wa kufahamu.
Enyi wajinga, fahamuni welevu, enyi wapumbavu, Mpate moyo wa kufahamu. Sikieni.
Maana nitasema yaliyo mazuri.
Sikiliza anapozungumza enyi wapumbavu. Wapumbavu sio tusi, si ndio? Wajinga, mjinga sio nini? Tusi. Mungu anapokuambia upumbavu au ujinga, maana yake anamaanisha ujinga wa nini? Upumbavu wa nini? Wa akili yake. Mtu yoyote ambaye hana akili ya Mungu, maana yake ndivyo anavyoitwa na Biblia. Endelea.
Maana kinywa changu kitasema kweli.
Maana kinywa changu kitasema nini?
Uovu ni chukizo kwa midomo yangu.
Nini?
Na uovu ni chukizo.
Uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Si umeona hapo? Umeona kwamba uovu ni chukizo kwenye midomo yangu. Maana yake yeye hana kauli hizo mbili. Amen.
Amen.
Endelea.
Maneno yote ya kinywa changu yana haki.
Maneno yote ya midomo yake yana haki. Si umeona? Sasa na wewe maneno yako lazima yote uweze kusimamia maneno yako, uweze kusimamia kile unachokisema. Sasa ndio maana imani inakutambuaje kwamba una imani? Imani itakujua wewe una imani baada ya wewe kile unachokizungumza kukipokea, kukikubali. Soma.
Maneno yote ya kinywa changu yana haki.
Ndiyo.
Hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi.
Hapo unaona hapana neno lolote lililopotoka au la nini? La ukaidi. Ndiyo.
Yote humwelekea yule amfahamuye.
Yote huelekea, hayo maneno huwa yanawaelekea wale wanaofahamu. Ndiyo.
Yote huelekea mbele yao waliopata maarifa.
Yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Maneno mazuri huelekea kwa waliopata maarifa. Endelea.
Pokea mafundisho yangu.
Anasema sasa pokea mafundisho yangu wala si nini? Fedha.
Na maarifa kuliko dhahabu safi.
Anasema maarifa kuliko dhahabu nini? Safi. Alafu
maana hekima ni bora kuliko marijani.
Hekima ni bora kuliko marijani.
Wala vyote vinavyotamanika,
wala vyote vinavyotamanika vilingani nayo.
Mimi hekima, nimefanya uelevu kuwa
Mimi hekima nimefanya uelevu kuwa kao nini langu. Ndiyo.
Natafuta maarifa na busara.
Natafuta maarifa na busara.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kukataa maovu.
Kiburi na majivuno na njia mbovu.
Ndiyo.
Na kinywa cha ukaidi pia.
Na kinywa cha ukaidi pia na vichukia.
Shauri ni langu.
Shauri ni langu.
Na maarifa yaliyo sahihi.
na maarifa yaliyo Sahihi ni yangu.
Mimi ni ufahamu.
Mimi ni ufahamu.
Mimi nina nguvu.
Mimi nina nguvu.
Msaada wangu wafalme umiliki.
Umeona, kwa msaada wangu wafalme umiliki.
Na wakuu wanahukumu haki.
Na wakuu wanahukumu haki.
Kwa msaada wangu wakuu hutawala.
Kwa msaada wangu wakuu utawala. Nani huyo? Kwa msaada hekima, maarifa. Kama una maarifa huwezi kutawala. Kama huwezi una maarifa utaweza kumiliki. Endelea.
Na waungwana. Naam.
Naam.
Waamuzi wote wa dunia.
Waamuzi wote wa dunia.
Na wapenda wao wale wanipendao.
Na wapenda wale wanipendao.
Na wale wanitafutao kwa
Anayeongea na wapenda wale wanipendao ni nani? Ni hekima huyo, maarifa. Maana yake maarifa ukiyapenda na mwenyewe anakupenda. Usipowapenda na mwenyewe yanakuchukia. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii. Anazungumza kutafuta kwa bidii nani? Hekima, maarifa. Sasa watu wengi tunadhani kwamba kumtafuta Mungu kwa bidii labda ni kwenda mlimani. Si umeelewa? Kipindi hicho mimi nikiwa bado mjinga, sijui sasa mimi nilikuwa nakaa milimani kule ndio kwa makao yangu. Si umeelewa? Kwamba naenda kumtafuta nani? Mungu. Hasa naenda kule mlimani, nikienda kumtafuta Mungu huko ndio naenda kuomba. Nakumbuka siku moja likawa giza limetanda likawa jeusi. Sawa? Sio kwamba kuomba ni hapa anazungumzia kumtafuta nani? Kazi kasema hapo Mungu anatafuta wapi? Kwenye maarifa. Umeona? Kwenye ufahamu. Sasa ule ufahamu ndio anasema wakuu humiliki, wakuu utawala. Sema amen.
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 Nimefurahi sana kukuona. Cheki pale. Amen.
Amen.
Naelewa vizuri eh?
Ehe. Kwa hiyo sasa somo letu tunajifunza, tumesoma hapa kwa habari ya methali. Amen. Endelea.
Ujasiri, utajiri na heshima ziko kwangu.
Ehe, ujasiri, sikiliza, utajiri alafu na heshima Zote ziko wapi?
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Kwangu. Ndiyo.
Naam, utajiri udumuo na
Naam, utajiri udumuo na haki pia. Alafu
matunda yangu hupita dhahabu.
Matunda yangu yanapita dhahabu, maanake matokeo baada ya ile hekima, baada ya maarifa, matokeo utakayoyapata, anasema kupita nini? Dhahabu. Ndiyo.
Naam, dhahabu safi.
Naam, dhahabu safi.
Na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Maarifa hayo.
Natembea katika njia ya haki.
Natembea katika njia ya haki, Katikati ya mapito na nini?
katikati ya mapito na hukumu. Ya hukumu.
Ya hukumu. Ndiyo.
Niwarithishe mali wale wanipendao.
Na niwarithishe mali wale wanipendao. Amen.
Nipate kuzijaza hazina zao.
Ili nipate kuzijaza hazina zao. Simone anasema niwarithishe mali. Amen. Wale wafanyaje? Wanipendao. Anasema niwarithishe mali wale wafanyaje? Wanipendao. Endelea.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa nini?
Wa njia yake.
Wa njia yake. Alafu
kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea milele.
Kabla
Kabla haijakuwako dunia.
Ndiyo.
Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa. Wakati visipokuwako chemichemi zilizojaa maji.
Chemichemi zilizojaa maji, ndiyo.
Kabla milima haijawekwa imara.
Kabla milima haijawekwa imara.
Kabla ya vilima nalizaliwa.
Ndiyo.
Alipokuwa hajaiumba dunia.
Alipokuwa hajaiumba dunia.
Wala makonde.
Wala makonde.
Wala chanzo cha mavumbi ya dunia.
Wala chanzo cha mavumbi ya dunia.
Alipozithibitisha mbingu nalikuwako.
Nilipothibitisha mbingu, huyu aliyekuweko ni nani? Ni maarifa. Vizuri sana. Aliyekuweko ni nani? Ni maarifa, hekima. Ndiyo.
Alipopiga duara katika uso wa dunia,
Alipopiga duara katika uso wa bahari.
Alipofanya imara mawingu.
Alipofanya imara mawingu kwa nini? Yaliyo juu.
Chemichemi za bahari zilizopata nguvu.
Chemichemi za bahari zikapata nguvu.
Alipoipa bahari mpaka wake.
Alipoipa bahari mipaka yake.
Kwamba maji yakae yasiasi amri yake.
Maji yakae yasiasi amri yake.
Alipoiagiza misingi ya nchi. Ndipo nilipokuwako pamoja naye.
Nikawa pamoja naye Kama stadi wa kazi.
kama stadi wa kazi. Nikawa furaha yake kila siku.
Aha, umeona, nikawa furaha yake kila
Nikifurahi daima mbele zake.
Haleluya.
Nikifurahia dunia inayokaliwa.
Umeona, nikifurahia. Huyo ni nani sasa? Alikuwa kwa nani? Kwa Mungu, akawa furaha yake. Maanake wewe ile hekima, yale maarifa yanapokuwa kwako, maanake utakuwa unasikia furaha. Umeona, kama vile hekima inaposema nikawa furaha daima. Sasa maarifa unapokuwa nayo, hekima unapokuwa nayo, unakuwa na furaha, unakuwa unasikia moyoni mwako nini? Furaha. Amen. Kwa yale matokeo, kwa sababu hekima ina matokeo. Amen. Maarifa yana matokeo. Sasa ndio maana huyu Mungu alikuwa anasema, alikuwa anazungumza na iwe anga. Umeona? Na iwe chemichemi ya maji. So unaona anasema nilipofanya chemichemi ya maji, anasema anga. Umeona? Halafu miti. Sasa baadaye huyu Mungu alikuwa anasema, sasa ndio ile hekima inajifunua hapa. Aliyekuwa anaongea ni nani? Ni hekima, ni yale maarifa. Maanake maarifa huwa yanaongea, hekima huwa inazungumza. Si umenielewa eh? Ehe. Sasa ndio maana sasa kama tulivyojifunza, Mungu aliumba ulimwengu mzuri. Je, mimi na wewe tunaumba ulimwengu gani? Sasa lazima na wewe sasa uwe kama baba yako uliyemwamini, uumbe. Maana yake si kwamba uongee, uwe unazungumza na kile unachokisema ukisimamie. Maneno yako sasa uyasimamie. Amen.
Amen.
Ehe, kile unachokiongea ukisimamie. Sasa hebu tusome, tunajifunza sasa katika leo somo letu, tunakuja katika kukiri sasa, kukiri.
Kukiri, amen. Au ukiri, kukiri au ukiri. Hili ndilo somo letu ambalo nataka sasa leo tuliangalie. Unapozungumza nini maana ya ukiri, nini maana sawa ya ukiri au kukiri, maana yake nini? Unaposema nini maana ya ukiri au kukiri, maana yake nini? Unapozungumza kukiri, maana yake namba moja, kukiri maana yake namba moja ni kukubali, sawa? Kukubali, sawa? Hiyo ndo namba moja. Namba mbili, kukiri hapa, namba mbili, kukiri maana yake au kuungama, sawa? Ehe, kuungama. Sasa maana ziko nyingi, kukubali au kukubaliana au kuungama. Amen. Ndio maana halisi sasa ya kukiri. Hasa katika hii kukiri maana kuna aina, kumegawanyika aina ngapi sasa? Mbili. Amen. Aina ya kwanza ya kukiri maana yake ni hapa kukiri au kuzungumza, si ndio? Tatu, kuzungumza, ongezea. Sawa. Sasa unapozungumza kukiri au kukubali, kuna aina tena. Kuna kukiri kwa namba moja kwa mwenye dhambi, sawa? Mtu ambaye hajawahi kabisa kuamini, hajawahi kusikia habari za nani? Za Yesu, sawa? Ehe, hiyo namba moja. Kukiri kwa nani? Kwa mwenye dhambi, sawa? Ehe, hii namba moja. Namba mbili, kuna kukiri ambaye huyu mwenye dhambi hajawahi kuokoka, sawa? Kuna kukiri kwa agano la zamani, kukiri kwa agano la zamani, kukiri agano la zamani, sawa? Haya, kuna kukiri kwa agano jipya, sawa? Kukiri kwa agano jipya, sawa? Ehe, halafu kuna kukiri namba nne kwa mtu ambaye aliyekuwa ameokoka baadaye akarudi nyuma, sawa? Kuokoka na kurudi nyuma, sawa? Ehe, kama unaelewa sema amen. Sasa hizi ni aina nne ambazo za kukiri, sawa? Nini maana ya kukiri? Kukubali au kuungama au kuzungumza, kuongea, kusema. Ninaposema maana yake ninakiri, umenielewa? Ninapozungumza maana yake ninakiri. Amen. Sasa kuna aina sasa hapa kukiri kwa mwenye dhambi na kuna kukiri kwa agano la zamani. Hebu tuangalie kwa agano la zamani kwanza. Tuangalie kwa agano la zamani. Agano la zamani tunasoma wapi? Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ya 3, tuanzie ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Soma mahali hapo.
Biblia inasema, Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji,
Biblia inasemaje? Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
akihubiri katika nyika ya Uyahudi,
akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusemaje?
na kusema, Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni
Tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani,
Kwa sababu huyo sauti ya mtu aliaye nyikani,
Itengenezeni njia,
Itengenezeni njia ya Bwana,
yanyosheni mapito yake.
Yanyosheni mapito yake.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia
za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake,
na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
na chakula chake kilikuwa nzige na Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za
Wakamwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi yote ya kando kando ya Yordani, akawabatiza katika mto Yordani,
naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku akiziungama dhambi zao.
Huku wakiziungama dhambi zao. Kama unaelewa sema amen. Mathayo 3, hii hapa nimeandika Mathayo 3:1 mpaka 6, sawa? Huyu ni Yohana Mbatizaji anawatangazia watu tubuni, huku akiziungama dhambi zao. Amen. Ehe, kutubu maana yake ni kukiri au kukiri, yes. Sasa au kuungama, wakiungama dhambi zao. Sasa kwa Agano la Kale waliungamaje? Kumbuka huyu Yohana alikuwa ni nabii wa Agano la Kale, sio Agano Jipya, sawa? Kwa nini alikuwa ni nabii wa Agano la Kale? Agano Jipya lilianza baada ya Yesu kutoka kaburini. Kwa hiyo wale wanatheolojia wanasema kwamba vitabu kuanzia Yohana, Mathayo, Marko, Luka, Yohana ni vitabu vya Agano la Jipya. Wanasema jipya. Agano Jipya alianzii kwenye hivyo vitabu. Agano Jipya linaanza kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza. Sawa? Baada ya Roho Mtakatifu kuja, lile ndio Agano Jipya. Amen. Baada ya Yesu kufa akafufuka, ndipo Agano Jipya likaanzia pale. Amen. Kwa hiyo tunasema tu vile kwa kutusaidia tu kwamba vitabu vya Agano Jipya kukuletea wepesi wa kuelewa, sawa? Ehe. Lakini sasa hapa tunajifunza kwa habari ya toba, wakatubu. Hii ilikuwa ni toba ya Agano la Kale. Unadhani walitubuje? Unadhani walitubuje?
Kwa kubatizwa.
Walibatizwa. Okay, kama walibatizwa, walibatizwaje?
Kwa maji.
Yaani ukiwa sasa unabatizaje kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu au walitubuje? Kwa kipindi kile bado Roho Mtakatifu alikuwa hajaja. Na Yesu alikuwa bado. Si umeelewa? Sasa waliutubuje? Maana huyu aliwabatizaje? Aliwabatiza tu kwa jina la nani? La Baba, imeisha. Ndivyo aliwabatiza hivyo, sawa? Tunakubaliana pamoja? Tuko pamoja? Ehe. Sasa watu walianza kubatizwa lini kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Baada ya Yesu sasa kuja, akafa, akafufuka, ndio watu wakaanza kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana. Lakini Yohana Mbatizaji aliwabatiza kwa jina la nani? La Baba peke yake. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ehe. Kwa hiyo aliwabatiza kwa jina la nani? La Baba peke yake. Sasa swali lingine, walitubuje? Waliungamaje? Sasa Agano la Kale, toba ya Agano la Kale ilikuwa ya, umeona? Toba ya Agano la Kale ilikuwa ni ya kuzungumza matendo yako. Amen. Toba ya Agano la Kale ilikuwa ni ya kusema matendo yako, kwamba kwa mfano mimi ni mwizi, mimi ni kahaba, nimezini, jana nimeua. Hiyo ndio ilikuwa toba ya Agano la nini? La Kale. Kama unaelewa sema amen. Ehe, sasa tofauti sasa leo toba ya Agano Jipya. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Hapo unaelewa vizuri, naomba nisikuache. Toba ya Agano la Kale ilikuwa ni ya nini?
Walikuwa wanataja dhambi zao.
Ehe, ili uweze kuelewa sasa, ukisoma Yona, hebu soma, tusome Yona tuanzie 1:1. Soma Yona 1:1 ili uweze kuelewa. Soma Yona 1.
Biblia inasema, Basi neno la Bwana lilimjia Yona.
Ehe. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, kusemaje?
mwana wa Amitai kusema, Ondoka uende Ninawi,
Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele
Alafu
Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi,
Yona akakimbilia Tarshishi
apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Akaona merikebu inayokwenda wapi? Tarshishi.
Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, Ajiepushe na uso wa Bwana.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu
Lakini Bwana akatuma upepo mkubwa baharini, ikawa tufani kubwa baharini,
ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuzama. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake,
Wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake,
nao wakatupa baharini,
wakamtupa baharini,
wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni,
wakatupa shehena zilikuwa merikebuni, maanake mizigo, Kupunguza uzito.
ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu,
Lakini Yona alikuwa ameshuka pande za ndani za merikebu,
akajilaza akapata usingizi.
Akajilaza akapata usingizi.
Basi nahodha akamwendea, akamwambia, Una nini ewe?
Nahodha akamwendea, akamwambiaje? Una nini na wewe unayelala usingizi?
Amka ukamwombe Mungu wako,
Amka ukamwombe Mungu wako, Labda Mungu huyo atatukumbuka, tusifanyaje?
labda Mungu huyo atatukumbuka.
Tusipotee.
Wakasemezana,
Wakasemezana kila mtu na mwenzake,
haya na mpige kula, tupate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani.
mpige kula, Umeona?
Basi wakapiga kura, Yona.
Wakapiga kula, Wakamgeukia Yona, wakamwambiaje?
Ndipo wakamwambia, Tafadhali tuambie, wewe ambaye mabaya haya yanatupata kwa sababu kazi yako ni kazi gani?
Tafadhali tuambie, wewe ambaye mabaya haya yanatupata kwa sababu yako, Kazi yako ni kazi gani?
Umetoka wapi?
Na wewe umetoka wapi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Wewe u mtu wa kabila gani?
Wewe ni mtu wa kabila gani?
Akawaambia, Mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana, Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na
Akawaambiaje? Mimi ni Mwebrania, na mimi namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, Jambo gani hili?
Wakaogopa mno, wakamwambiaje? Ni jambo gani hili uliolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa anakimbia ajiepushe na uso wa Bwana,
Watu wale walijua ya kuwa anakimbia, ajiepushe na uso wa kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka.
Kwa maana Ishia hapo hapo. Ukienda Yona sura ya pili ndio utaweza kuelewa, ukianzia 2:1. Sasa maana yake Yona aliambiwa aende akawaambie watu maovu yao, si umeelewa eh? Ndio maana hebu tusome, nenda Yona 2, Yona sura ya 2.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la akasema, namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu,
Ndipo Yona akamwomba Bwana katika tumbo la yule samaki, Namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, Akaniitikia.
naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu
Katika tumbo la kuzimu nilifanyaje?
Naliomba, nao ukaisikia sauti yangu, maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka,
Niliomba, nao ukaisikia sauti yangu, maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji kanizunguka pande zote. Alafu
mawimbi yako yote na gharika zako yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kuikabili hekalu lako takatifu.
Ndiyo.
Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindini vilinizunguka, mwani ulizingi
Ishia hapo hapo. Unaona, huyu anaomba akiwa tumboni mwa samaki, lakini yeye anasema kuzimu ulinitupa hata kuzimu, si ndio? Maana yake kwenye changamoto, kwenye matatizo, lakini bado nikakuomba. Watu wengi wakutana matatizo na Mungu anamwacha, si ndio? Tunaomba huko huko tukiwa kwenye tumbo la samaki, tunamuita Bwana huko huko tukiwa kuzimu. Amen. Kama unaelewa sema amen. Sasa unaona, lakini ukiendelea utaona Yona anaenda Ninawi, anapaza sauti kwa habari ya watu dhambi, ndio watu wanaingia toba, wanavaa magunia, ishara ya kufanyaje? Ya kutubu. Sasa ukija ukasoma Yeremia, soma Yeremia 1 tuanzie 9 mpaka 10. Soma hapo chap chap.
Yeremia.
Inasemaje?
Biblia inasema,
Inasemaje?
Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia.
Maneno ya Yeremia mwana wa nani?
Wa Hilkia.
Hilkia.
Mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi, katika nchi ya Benyamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku
Lilimjia neno la Bwana katika siku za nani?
Yosia.
Yosia.
Mwana wa Amoni.
Mwana wa Amoni.
Mfalme wa Yuda.
Mfalme wa Yuda.
Katika mwaka wa 13.
Katika mwaka wa 13.
Kumiliki kwake.
Yeremia 1:9 mpaka 10 kwa kumiliki kwake ndiyo.
9.
Yeremia 1 sura ya 9 mpaka ya 10.
Mstari wa 9 mpaka 10.
Yaani Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10.
Ndipo Bwana akaonyosha mkono.
Ndipo Bwana akaonyosha mkono wake.
Akanigusa kinywa changu.
Akanigusa midomo yangu.
Bwana akaniambia.
Akaniambiaje?
Tazama nimetia maneno.
Tazama nimetia maneno yangu kinywani kwako, alafu angalia nimekuweka leo juu ya nani?
angalia nimekuweka leo juu ya
Ya mataifa, alafu na juu ya ufalme, ili kung'oa na kubomoa, na kuharibu, na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
na juu ya falme, ili kung'oa, na kubomoa, na kuharibu, na kuangamiza, ili kujenga,
Ndiyo.
Tena neno la Bwana likanijia,
Tena neno la Bwana likanijia kusema, kusemaje?
Yeremia, waona nini?
Yeremia, unaona nini?
Nikasema naona ufito wa mlozi.
Naona ufito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia, Umeona vyema, maana ninaliangalia neno langu
Ndipo Bwana akaniambiaje? Umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu nipate kufanyaje?
nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema,
Likanijia mara pili kusemaje?
Waona nini?
Unaona nini?
Nikasema naona sufuria
Likasemaje? Naona sufuria lenye maji yatokotayo, na midomo yake Inaelekea upande wa kaskazini.
yatokotayo, inaelekea toka upande. Ndipo Bwana akaniambia, Toka kaskazini mabaya yatatokea kuwapata watu wakaao katika kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuielekea miji
Ndipo Bwana akasemaje? Toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii, kwa kuwa tazama, asema Bwana, ndiyo Sasa ishia hapo hapo, utasoma kwa wakati wako. Yeremia na yeye anaambiwa aende akawaambie watu, maana maovu yamefika mbele za nani? Za Bwana. Sawa eh? Sasa nataka kuonyesha agano la kale lilikuwa ni agano la kuambia watu maovu yao au la kufichua uovu. Si umenielewa vizuri? Agano la kale lilikuwa la kufichua uovu. Hakuna uovu wowote ambaye mwanadamu angetenda halafu usifichuliwe. Si umenielewa vizuri? Nani alishamuona kwenye nabii wa agano wa kipindi chetu anafichua uovu kwamba wewe jana ulilala na mwanamke? Nani? Nani alishaona kwamba wewe jana uliiba? Siku moja siku moja nikakutana na watu wanasimuliana, nimeenda kwa nabii fulani. Nilipofika kwa nabii akaniambia 1, 2, 3, lakini hakuniambia, hakunieleza dhambi yangu ambayo niliyoifanya. Kwa hiyo nikawa naogopa sana, nikawa ninatetemeka kwamba labda aliniona nilifanya tukio fulani. Si umeelewa eh? Kwa agano la kale Roho wa Mungu alikuwa anafichua matatizo ya watu. Si umeelewa vizuri? Hasa ndio maana Yohana anapokuja kuambia watu tubuni. Kwanza toba ile ilikuwa ni kwa ajili gani? Hebu tusome katika kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na ule mstari tuanzie wa 18, 19. Tunaangalia toba ile ya Yohana Mbatizaji ilikuwa kwa ajili gani? Fungua mamangu, fungua mamangu.
Anasema toba ya
Petro wa kwanza
kwamba alikuwa anatubuje,
Ndio sasa tunaangalia sasa kwenye Petro. Yaani hiyo inatupeleka kwenye
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri.
Ndiyo. Ndiyo. Aliwaendea roho waliokaa vifungoni akawahubiri. Kama unaelewa sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Ngoja, tunatafuta toba ya Petro 3:21, si ndio? Na mimi nilikuwa nime nani hapa, ningepiga haya. Petro 3:21, twende.
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo.
Sikiliza, mfano wa mambo hayo ni ubatizo
unaookoa ninyi pia siku hizi,
unaookoa nyinyi pia siku hizi,
sio kuwekea mbali uchafu,
sio kuwekea mbali uchafu wa mwili,
bali jipu la dhamiri safi mbele za Mungu.
Bali jibu, sio jipu, jibu
la dhamiri safi.
Jibu la dhamiri safi mbele za nani?
Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
Aha. Sasa huu ni ubatizo. Hapo kuna ubatizo wa aina ngapi? Mbili. Kuna wa Yesu na kuna wa Yohana. Sifundishi somo la ubatizo, sawa? Ila hapo kuna mambo mawili. Kuna ubatizo hapo amezungumzia ule wa maji ambao ndio amesema sio kwa ajili ya kuondolea nini uchafu, kuweka dhamiri safi, si umenielewa? Bali ubatizo unaookoa nyinyi ni ule wa kufufuka Yesu Kristo. Maana hapo kuna ubatizo ngapi? Mbili. Ametaja ule wa Yohana ambao sio kusafisha dhamiri, sawa? Hapo ndio akataja sasa huo wa pili wa Yesu. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sasa hapa nataka nikuonyeshe ubatizo ule wa Yohana wa tubuni. Maana yake huu ubatizo sasa ulikuwa ni kwa ajili gani? Watu kukiri dhambi zao, kujutia madhambi yao. Si umeelewa? Hata Yesu alipoanza kuhubiri Yohana, Mathayo, soma Mathayo 4:13. Soma hapo. Soma hapo chapu. Soma Mathayo 4:13.
Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mpaka mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa
Akatoka Nazareti, akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mpaka mwa Zabuloni na Naftali, ili timie neno lililonenwa na nabii nani?
Akisema, Nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali,
Akisemaje? Nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali,
njia ya bahari ng'ambo ya Yordani,
njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, na waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, Mwanga umewazukia.
Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika wameona mwanga mkuu, na waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Tokea wakati huo, Yesu alianza kuhubiri
Tokea wakati huo, Yesu, sikiliza, Yesu alianza kuhubiri na kufanyaje?
Na kusema, Tubuni, kwa maana ufalme umekaribia.
Na kusemaje? Tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu Umekaribia. So umeona alichokihubiri Yohana na anachokihubiri Yesu.
Imekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo ndio maana kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini, kwa sababu ya haki mimi naenda, kwa sababu ya hukumu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Tumeelewana vizuri eh? Maana yake dhambi imekwisha kuhukumiwa. Kwa dhambi sasa ya watu ambao toba ya leo ya watu wa Agano Jipya ni kuamini. Kumwamini nani?
Yesu.
Kuwa ni nani? Ni Bwana Na Mwokozi.
na Mwokozi.
Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Kwa hiyo mtu anapoamini sasa tayari maana yake kabla sijaamini nilikuwa na Bwana wangu ambaye ni nani? Kabla sijaamini Bwana wangu ni nani? Shetani. Si umeelewa eh? Hasa unapoamini, lengo la kukiri sasa, kukiri au kukubali, maana yake unakuwa na Bwana, umemkubali kuwa Bwana. Bwana wako anakuwa ni nani sasa?
Yesu.
Ni Yesu. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Sasa hiyo unapokiri vile sasa, kukiri au kukubali, tayari wewe unafanyika kuwa nani? Mwenye haki. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Sasa nataka nikuonyeshe vizuri uweze kuelewa kukiri kwa Agano la Kale na kukiri kwa Agano Jipya. Agano Jipya leo ni la kukubali. Unakubali kile Mungu alichokifanya kwako. Kwa wewe jukumu lako ni nini? Wewe jukumu lako ni kusema. Wewe jukumu lako ni kuanza kuzungumza. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Wewe jukumu lako sasa ni kuanza kusema, ni kuanza kuzungumza. Amen. Sasa hiyo ndiyo tofauti ya agano lile la zamani na Agano Jipya. Sema tena amen. Sumola, nani ajaelewa hapo? Nani ajaelewa? Tumeelewa wote vizuri eh? Kama hujaelewa unaweza kusema umeelewa. Kwa hiyo sasa tunajifunza kwa habari hiyo, tumeshaona kwa habari hiyo ya agano la zamani. Agano la zamani ni watu kuambia matendo yao kwamba wewe mlevi, wewe kahaba, wewe mwizi, wewe mchawi, acha uchawi utakufa, acha dhambi utakufa. Ndio lilikuwa agano hilo la zamani ambapo tumesoma Yona na Yeremia. Sawa eh? Sasa Agano Jipya leo ndio linakuja sasa hapa kwenye Yohana 16 kwa habari ya dhambi hapa, kwa sababu hawaamini. Kwa habari ya haki mimi naenda hukumu, yule mkuu amekwisha kuhukumiwa. Maana yake dhambi imehukumiwa, kifo kimehukumiwa, mauti imehukumiwa. Sio, tunaelewa vizuri eh? Tayari nani aliyehukumu? Yesu. Kwa sasa jukumu letu sisi sasa ni kuamini Yesu. Kama unakuwa umeamini Yesu sasa tayari wewe acha kujiona. Ndio maana anza kuongea sasa, kukiri ushindi, zungumza ushindi, zungumza afya kwenye maisha yako, kwa sababu tayari dhambi imehukumiwa. Unapozungumza neno dhambi ni neno pana. Neno dhambi limebeba kifo, mauti, laana, uchawi, umaskini. Ndio maana ya neno dhambi. Sasa Yesu alipohukumu hapa tayari, sasa wewe jukumu lako ni kuanza kukiri, kuzungumza kile Mungu alichokifanya kwako, sawa eh? Zungumza ushindi, zungumza afya, zungumza mema, jinenee. Kwa mfano mimi nasema ni mfano, na macho mazuri, mfano huo, sawa eh? Natoa tu mfano. Sasa sumona huyu nimezungumza na macho nini? Sasa wewe si utasubiria uanze kuambiwa una macho mazuri. Sasa haitakiwi usubirie uanze, wewe ndio useme, yani ujisemee, yani uizungumze asili yako. Kwa Agano Jipya tunakiri ile imani, tunaikiri ile imani, tunakiri kile Mungu alichotufanyia. Kumbuka tulijifunza ile Jumapili iliyopita kwamba tulijifunza kwamba Mungu aliumba ulimwengu mzuri. Je, wewe unaumba ulimwengu gani? Mungu aliumba Ulimwengu mzuri, mimi naumba ulimwengu gani? Sawa, eh? Tumesoma kwenye Methali ile 8 hapa kwamba ile hekima, maarifa, umeona yakawa midomoni mwake, akawa anasema. Sasa hayo hiyo hiyo hekima ndio amekupa wewe. Kwa hiyo zungumza, sema, kiri. Wili, si unaelewa? Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Ehe. Sasa ndio maana ukili sasa huo wa Agano Jipya na Agano la Kale. Nani hapo kaelewa? Agano Jipya lilikuwa, Agano la Kale lilikuwa ni nini?
Kusema dhambi zako.
Agano Jipya
unakubali.
Ehe. Hata ukimuona mtu anahubiri nyinyi walevi, nyinyi wachawi, maana yake yule ni mchanga tu, anakuwa bado hajafundishwa, si ndio? Acha Agano la Kale mama yangu lilikuwa la kuambia watu. Kwa mfano mimi nimesali au nimekutana na watu wanakuambia si injili ya leo ilikuwa ni upanga, leo alikuwa anasemwa mama fulani, leo alikuwa anasemwa baba fulani. Injili ya leo maki ikipigwa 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 watu wanaanza kuangaliana, hapa tunapigwa tunasemwa. Ukitoka pale kwamba injili ni upanga, injili ni moto. Injili hiyo sio injili, kwa sababu neno la Mungu sawa, unapozungumza waambie watu maovu yao au kemea, sababu kwenye ile Timotheo nasema onya, karipia, si ndio? Ehe, kwenye ile Timotheo 3:16 onya, karipia, kemea, si ndio? Sasa kuonya, mfundishe mtu kile Mungu alichokitendea. Sasa Mungu alichokufanyia, sasa usiione ile asili yako ya zamani, usijione tena yale mabaya yako. Amen. Kama umemwamini Yesu afu bado unajiona vile vile, pale umepelea kitu kimoja, maarifa, ufahamu. Kama unaelewa sema amen. Amen. So umeona sasa ukili wa Agano la Kale na ukili wa Agano Jipya, sawa? Ehe, hukumu ya dhambi tayari imekwisha kuhukumiwa. Sasa jukumu la mtu sasa inatakiwa aanze kujifunza neno. Lile neno ndio ligeuke kuwa lugha yako. Lile neno ligeuze kuwa maneno. Lile neno ligeuze kuwa usemi. Sawa sawa na ule hekima tuliojifunza kwenye Methali. Tunamalizia ukili kwa agano, kukiri kwa Agano Jipya. Tumemaliza huko, si ndio? Aha, tukaja kuokoka na kurudi nyuma kwa mwenye dhambi, kwamba mtu alikuwa ameokoka. Kwa mfano mimi nakutana na watu anakuambia nilikuwa nimeokoka nikarudi nyuma. Kuna mtu mmoja niliwahi kukutana naye, nakumbuka huyu mtu aliniambia, mimi nikienda ibadani nasikia hukumu ndani ya moyo wangu kwa habari ya nini? Ya dhambi. Najiona mimi na hatia, mimi najiona mimi ni mdhambi. Hebu tusome Warumi sura ya 10, Rumi 10, tuanzie mstari wa 9 mpaka wa 10. Sawa? Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako,
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika nini?
ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika Wafu, utaokoka.
Wafu. Ehe. Sikiliza, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utafanya nini?
Utaokoka.
Utaokoka.
Kwa maana kwa moyo mtu amini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Kwa maana kwa moyo mtu amini Aha, vizuri sana. Ngoja tufanye kitu kimoja hapa. Kama unaelewa sema amen.
Kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utakaookoka.
Ya haba hiyo ni habari njema. Sio hiyo kwa mama?
Ile ni Biblia.
Ah, ndio hiyo habari njema. Ehe, hii inaitwa habari njema kwa watu. Sababu ushasikia watu wanasema Biblia za Kiroma. Sawa eh?
Ndio hiyo inaitwa habari njema kwa watu hiyo. Sawa eh? Waroma 9 mpaka 10 soma.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako, ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako Haya, ukikiri kwa kuwa ni Bwana na Mungu alimfufua katika wafu utafanya nini? Hapa amesema kukiri. Kukiri. Sawa, tulijifunza kukiri maana yake ni kukubali. Sawa eh? Au kuungama au kuzungumza. Ukikiri maana yake unaambiwa utaokoka. Sawa eh? Sasa kukiri imegawanyika sehemu ngapi? Mbili. Moja, kukiri kwa mtu ambaye hajafanya nini bado kabisa. Ehe, sogea sogea hapa hivi. Jua liwachome. Tunamalizia. Sawa, ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utafanya nini? Unapozungumza neno kukiri ni kukubali, sawa eh? Ehe, sasa kukiri maana yake au kuzungumza au kusema. Sasa unapokiri kumegawanyika sehemu mbili. Moja, kwa mtu kabisa ambaye hajaokoka, namba moja anatakiwa. Namba mbili, sasa kukubali lile neno. Kukiri anazungumzia kwa mtu sasa, tumeenda kwa mtu ambaye alikuwa akaacha. Sasa inatakiwa kukiri maana yake kuzungumza, kusema. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Ehe, kusema. Unakiri nini sasa? Tumalizie na mstari wa waraka wa Yohana 1:9. Waraka wa Yohana 1:9.
Biblia inasema tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu,
Tukizungama dhambi zetu, yeye mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi
zetu, na kutusafisha na udhalimu wote.
Ehe, umeone, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu hata atuondolee udhalimu. Maanake huyu anayeambiwa sasa ni nani? Huyu mtu ambaye alikuwa amekaa na Mungu theni akaacha. Sasa anaambiwa sasa huyu kuungama, sawa eh? Ehe, hapo tumemaliza. Lakini hapa kwenye kukiri sasa imegawanyika. Kuna kulikiri neno sasa. Kulikiri nini? Neno. Huyu mtu wa imani inatakiwa akiri neno. Sasa wengi tumeokoka ila hatukiri neno. Si umeelewa? Wengi tunampenda Mungu ila hatukiri nini? Ehe, neno. Kukiri neno. Kule kwenye kukiri dhambi tumetoka. Huku tumekuja kwenye kulikiri neno. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Kukiri neno, kwa mfano, neno linasemaje? Kwa mfano tuseme Yeremia. Hebu soma Yeremia 30:16, 17. Soma hapo. Kwa mfano kukiri neno. Hapa nakutafutia maana ya kukiri neno. Sawa eh? Yeremia 30:16, 17.
Biblia inasema
Ehe.
basi watu wote wakulao wataliwa.
Ehe. Sikiliza, basi watu wote wakulao watafanyaje? Halafu
na adui zako wote watakwenda kufungwa.
Adui zako wote watakwenda kufungwa. Halafu
kila mmoja wao hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana.
na waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo, nasema nitakurudishia afya, nitakuponya jeraha zako, Aha, huyu ni Mungu hapa amesema. Sasa ili mimi nifanye hili neno liwe la kwangu, inatakiwa Mungu amesema nitakurudishia afya. Unakiri sasa neno, inatakiwa useme Mungu ulisema kwenye neno lako utanirudishia nini?
Afya.
Sasa na wewe unasema ninapokea afya, ninakubali mimi ni mzima, nina uzima ndani yangu. Ulisema wanaonila wakulao wataliwa, wanaoniwinda ukasema utawafanya kuwa mawindo. Mungu asante kwa sababu wote waliowinda afya yangu, nafsi yangu, wote uwafanye kuwa mawindo. Umeona? Kwa unakuwa unalikiri lile neno. Unapolikiri neno, maana yake ndio unaanza kufanya uumbaji, kwamba unaanza kujiumba. Amen.
Amen.
Sema amen. Amen. Tumeishia hapo. Mungu akubariki. Simama juu. Nani ana swali?